Mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sink cleaner au tiles cleaner au dawa ya kusafisha marumaru. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Hatua ya kwanza unaweka maji kisha unaweka chumvi, au mimi maji haya nilishaweka chumvi kiasi chake ili kuweza kuyeyusha slesi. Baada ya hapo niliweka slesi ili niweze kukoroga, iweze kukorogeka vizuri na kuweza kuyeyuka vizuri. Baada ya hapo nikakoroga. Slesi ilikuwa haijaisha, kwa hiyo hapa ninaendelea kuitia yote slesi iweze kuingia yote kwenye ndoo yangu. Kama unahitaji mafunzo tutafute WhatsApp, naitwa Mwalimu Saranga, namba yangu hii hapo inayotembea 0682456819. Tuna madarasa ya aina mbalimbali, batiki za vijora, sabuni za magadi, sabuni za maji, vitu kadha wa kadha, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, fursa mbalimbali, ice cream, bites, vitu kama hivyo. Karibu sana, karibu sana. Utanitafuta WhatsApp nitakupa mwongozo. Kwa hiyo hapo nakoroga mpaka ianze kuwa kama cream. Unaona hapo? Ukiweka chumvi ni kitu cha dakika 2 tu, yani kidogo tu imeshabadilika, mchanganyiko wako umeshabadilika kabisa, unakuwa kama hivyo. Unakoroga hapo hivyo kama unavyoona hivyo, wewe unakoroga mpaka unavyochanganyika vizuri. Hatua inayofuata baada ya hapo tutakwenda kuweka maji. Tutakwenda kuweka maji kwa kipimo ambacho kinatakiwa. Unaenda kuweka maji. Umeona, unaenda kutia maji. Hii ni utengenezaji wa tiles cleaner na sink cleaner, inang'aza, inakuwa safi balaa, inapendeza. Moja ya biashara ambazo mimi nazikubali sana hii hapa. Lita moja tu unauza 5,000, 6,000, 7,000. Halafu sasa kwenye gharama ya lita moja umetumia mtaji wa kawaida tu. Kwa hiyo ni vitu rahisi sana. Ukishaweka maji, baada ya hapa unaweka hydrochloric acid. Nadhani unaona hii ina moshi. Kwa hiyo jitahidi unavyotaka kutengeneza hii, jitahidi kuvaa gloves, maski, mewani, buti. Umeona nimetia hapo hydrochloric acid kisha nimeweka rangi na kwenda kukoroga hivyo hydrochloric acid. Kwa hii ni kali kidogo, kwa hiyo jitahidi sana usitengenezee ndani mwako. Hata ukiitengeneza usiiweke ndani mwako, usiweke chumbani unamolala, sio mzuri. Kwa hiyo iache nje, iache sehemu ambayo unahisi salama, watoto hawatachezea. Koroga, mimi nilitumia rangi ya njano. Sikutaka ing'ae sana kwa sababu njano ina mtindo wa kukolea sana. Ikikolea sana unaweza kusafisha tiles alafu utakuta tiles ina rangi rangi kama njano hivi. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, mchele nusu, nazi sita. Baada ya kumaliza kukoroga nikaifunika, nikaiacha kwa muda wa masaa 12, manake usiku, jioni hadi asubuhi. Asubuhi nikaamka na kazi hiyo hiyo, nikachukua mkasi nikakata stika. Kama unahitaji hizi stika utanitafuta, nitakuelekeza wapi wanakata hizi, wapi wanachonga hizi, wanakudesignia kisha wanakuprintia, wanakutumia popote ulipo kwa huduma rahisi sana. Kwa hiyo kama utahitaji utanitafuta kwa WhatsApp, nitakuelekeza. Nataka jinsi ya kupata stika, niko mkoa fulani, nitakuelekeza. Mimi stika zangu hizo Sunrise Tiles Cleaner ni biashara yangu. Baada hapo huwa nazibandua. So nakumbuka hizi stika zina gundi nyuma hivi. Karatasi ambazo wanazitumia ni zile za sticker paper, kwa hiyo hapa nazigandua hivyo. Sasa kama nazungumza lugha ambayo sio wewe uielewi ni ngumu. Mimi nazungumza rafuzi ambayo ya kama ya kusini hivi. Kwa hiyo kama gandua hujanielewa, natumia maana yake kwa Kiswahili ni kubandua. Hapo nikaenda kuikoroga tena ile tiles cleaner yangu, ndio saizi inaonekana hivyo.
Baada ya hapo nikaweka kopo kwenye beseni hilo, afu kisha nikaanza kupaki. Mimi huwa natumia keni, kama unahitaji unatumia keni au kikombe ambacho kina ncha ambayo itaonyesha huo mchanganyiko unapita wapi. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo, fantastic kabisa, mzuri, mashallah, iko safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ni wewe kuamua kuchagua, au unaweza kaamua biashara ya tiles ukawauzia watu. Hiyo lita moja mimi nauza 5,000, ila kuna watu wanauza 6,000, 7,000, ila mimi kutokana na wateja wangu nishawazoeshaga toka miaka hiyo nauza 5,000. Inanilipa sana sana, kwa sababu nikitengeneza lita 20 napata chupa lita 20, kila chupa lita 20. Sasa utazidisha 20 mara 5,000 ni kama laki hivi. Alafu mtaji uliotumia ufiki hata elfu arobaini hivi. Yaani wastani kama 38 hadi 40 hivi. Kwa hiyo ni fursa ambazo unaweza ukazifanya zikakupa pesa. So unajua kazi yangu mimi kukusogezea vitu ambavyo naona ni fursa kwenye mtaa wako ukavifanya na vikakupa pesa. Swali ambalo ngumu kujibu mimi, unanitafuta WhatsApp unaniambia eti nifanye biashara gani? Hilo ni swali ngumu sana kwangu kujibu. Ila wewe angalia hapo fursa gani unaweza ikakufaa. Kwenye channel yetu kuna video nyingi sana. Zaidi ya saizi ina video zaidi ya 360 hivi. Kwa hiyo jitahidi. Video 310 zinaonekana, 340, nani, 350, 50 hazionekani. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hapo naendelea kupaki hivyo, safi kabisa, fantastic, unapaki hivyo safi kabisa hapo. Hiyo ndo tiles zinafanya kazi nzuri sana na barana. Kabla ya kuuza, hebu jaribu wewe kuitumia, wape majirani zako waitumie, alafu watakupa matokeo yake yapo vipi. Usije ukaiuza wakati hata hujaanza kutumia, ila inafanya kazi vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo hivyo, baada ya hapo hizo nadhani unaziona hapo na pack. Nimetengeneza hiki kiwango kidogo sana nikuonyeshe tu jinsi inavyofanyika, ila mwenyewe huwa anafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa ukubwa zaidi hata muda wa kushuti huwa nakosa. Hapo niliona tu bora nimuombe mtu anishoot alafu niwaonyeshe, kwa sababu hii video nilikuwa sijaipakia video ya tiles, iko audio tu. Kwa hiyo nikaona bora niwashutie hii video, labda unaweza ukajifunza kitu. Baada hapa nafungua, nafunga hiyo sealed ya moja kwa moja hiyo. Hivyo vidumu bwana vinavyouzwa vinauzwa dumu, pembeni unapewa hicho kifuniko cha ndani cheupe na kifuniko cha nje hicho. Kwa hiyo unavonunua haufungi pale. Ukishaweka package yako ukifunga ndio tayari umeshapiga sealed hapo. Mtu ambaye atakuja kufungua kwanza ndo anatoa hiyo sealed. Nadhani umeshanielewa hapo. Kama umenielewa weka alama ya fire hapo chini, alafu nahisi utakuwa umenielewa vizuri sana sana sana. Hapo nafuta bwana hicho kijola hicho. Unajua kazi zote huwa nazifanyaga. Hicho kijola kilikuwa kimekosewa hivi, kwa hiyo huwa nafuta kisha nakwenda kubandika rebo zangu. Nakwenda kubandika rebo tayari kwa kupeleka sokoni. Nadhani umeona hapo. Hivi ndo jinsi ambavyo mimi nafanya. Ni wewe tu kuamua. Kama umaliza chuo upo unajiuliza ufanye biashara gani, karibu sana kujiajiri Sunrise, utajifunza vitu mbalimbali. Ili uenjoy zaidi, jiunge na darasa letu la WhatsApp, unalipia gharama za kawaida sana na utajifunza vitu mbalimbali. Mimi huwa sikufichi kukwambia hautalipia, hapana. Madarasa yangu lazima ulipie. Niliwahi kufundisha bure mwaka mmoja hivi ila sikuona impact, ila waliolipia ndo ambao wale wanafanya vizuri sana. Nikufundisha bure sijui hutachukulia serious, hebu acha tuchukulie serious. Wachache tu ambao tunafanya nao kazi, wao wanafahamu nguvu ya Sunrise, nguvu ya Mwalimu Saranga, au kitu gani anafaidika kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Kama unafaidika uta comment hapo fire na kuonyesha jinsi gani unafaidika. Kwa hiyo tiles cleaner yetu kama hiyo unavyoiona fantastic, tayari kabisa kwa kupeleka sokoni. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo naichukua tiles cleaner naipeleka kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Nikutakie siku njema. Bye bye.